Unajua nini? You made the right decision. The first feeling mtu hukuwaga nayo after breaking up with a narcissist, someone was toxic towards you, inakuwaga doubt. Mtu hujiulizanga, what if ninge stay for a little while? What if ningempatia another chance? But always remember this, there is a reason why ilifika hadi mka break up. Kulikuwa na events zilifanyika hadi ukajiambia enough is enough, hadi ikalead to your breakup. Before you continue, I go by the name Stamminah Gusto. I'm a relationship coach. I mainly focus with narcissistic abuse recovery. Kindly subscribe to this channel. Make sure umeselect your bell button so that ile time na upload a new video isikupite. And by the way, Happy New Year. And this being a new year, nataka kuembrace kitu fulani inaitwa self love. Last year ulijaribu, but this year nataka kujaribu tena zaidi. You pour into people when you pour into you, and one of them was that partner of yours, the narcissist. Hii kitu watu hushindwa wakisema to embrace inaitwa self love. Sio rahisi kuiattain. It is easier said than done. Kama mwenyewe hata upende life yako, ukiamka asubuhi unasema not again. Hiyo the same job unaenda 9 to 5, the same hustle, biashara yako unaenda tu kustruggle. My friend, it is not easy. How will you love yourself kama wewe mwenyewe hata hujui purpose yako, haujui kwa nini God alikucreate? Na kitu unafaa kujua, kama hujui purpose yako ni gani on this earth, you're going to live an empty life na utakuwa na void. Na hiyo void ndio narcissist waga wanapiga raundi, wanatafuta watu kama wewe. They come and fill that void, alafu anakuvalidate. The moment the narcissist anakuvalidate, that is when they have power over you. Hivyo ndio ilifanyika hadi ukaattract huyo narcissist kwa life yako. The narcissist alinotice you aren't complete on your own, and that's why it was easy for him or her to come and conquer your heart. But watu wengine alikuwa anakutana nao, anaona they had so much light. God alikuwa ameset throne kwa heart yao, alikuwa repelled. But kwako ilikuwa tu walk over. First thing first, you need to know what your purpose is. Najua ujiulize hii question, how do you know your purpose? Najua ujiulizanga hii question, how will you know your purpose on this earth? The first thing you need to do is to have a good relationship with the creator, na huyo ni God. For example, the Wright brothers hao ndio create the aeroplane. Ile time walikuwa na invent hiyo aeroplane, ilikuwa inakaa ni instrument tu fulani, nikawa wanacheza nayo. But hawa walikuwa around, hawa wasee walikuwa wanajiuliza, kwani hawa wasee wanataka kufanya nini? Hadi wakaenda akauliza the creators, the Wright brothers, hii nini mnataka kufanya na hii kitu? That's when waka explain hii kitu itakuwa inatutoa from point A to B na tutakuwa tuna fly nayo. That is when they knew the purpose of that instrument ama bro alikuwa na create. Na pia wewe unafaa uulize God, why did you create me? Kuwa na relationship fiti na yeye, na God atakwambia purpose yako ni gani. Unless ujue ni nani na ukuwe complete on your own, you'll keep on attracting the wrong people in your life. Utakuwa unatafuta watu wana match wounds zako, utakuwa unatoka from one relationship to the other. Kuna shida moja watu wengi hukuwa nayo, hata mimi nilikuwa nayo kutoka kitambo. Nilikuwa nafikiri ati one day I'm gonna meet my soulmate, life yangu na yake itakuwa poa, we gonna start a family, we gonna love each other forever, at this person is gonna come and complete me. Little did I know, true happiness comes from within. People should come into your life to complement you, not to complete you. You're supposed to be complete on your own. The moment you let someone complete you, trust me, your relationship haitakuwa healthy. And that person was probably ataturn out kukuwa toxic. Na unaweza pata huyo mtu ni narcissist, because narcissists wanakuanga attracted to people wenye wako complete on their own, watu wako na void kwa heart zao. And so the biggest lesson nimelearn today ni gani? Before entering any relationship, you have to be complete on your own. And for you to be complete on your own, you have to know your purpose. Hiyo ni kumaanisha nini? You must have a good relationship na God so that akushow purpose yako ni gani, so that usikuwa una attract narcissist all the time. Until next time, tupatane manzee.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red